Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Update. Jina langu ni Irene Kilango. Kampuni ya Facebook imethibitisha kwamba mitandao yake ya Facebook, Instagram na WhatsApp imepata tatizo na kufanya baadhi ya watumiaji kushindwa kufanya chochote kwenye akaunti zao. Kwenye taarifa yao wameomba radhi na wamesema wako kazini kulitatua tatizo hilo. Hiyo imejiri saa chache baada ya majira ya saa 12 za jioni kwa majira ya Afrika Mashariki, baadhi ya watumiaji kushindwa kuposti chochote ama kutuma chochote kupitia mitandao hiyo ya Facebook, Instagram pamoja na WhatsApp. Facebook wamethibitisha hilo kwa kuandika kwamba tunatambua uwepo wa watu ambao wanashindwa kupata nafasi za kutuma picha zozote ama message ama jumbe mbalimbali kupitia mitandao yetu ya Facebook, Instagram pamoja na WhatsApp. Tupo kazini na tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kwa haraka iwezekanavyo kulitatua tatizo hilo. Kwa habari nyingine, endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook, Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.